Honorary doctorate degree conferring ceremony for Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, will now commence.
Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo nchini Korea Kusini kwa ajili ya ziara, ambapo ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeshuhudia utiwaji saini wa mikataba kadhaa. Moja ya mkataba uliotiwa saini ni kuhusiana na Tanzania kuwa imepokea mkopo wa dola bilioni 2.5 kutokea Korea Kusini, ambapo mtandao wa VOA Swahili kupitia ukurasa wao wa mtandao wa X, zamani iliyojulikana kama Twitter, wameripoti habari hii kwamba Tanzania imepokea mkopo kutoka kwa Korea Kusini na kutoa sehemu ya bahari pamoja na madini. Sasa taarifa hii inasema kwamba Tanzania pamoja na Ethiopia zimesaini mikataba kadhaa na Korea Kusini kwa ajili ya kupata mikopo ya mabilioni ya dola kwa ajili ya maendeleo. Mikopo hiyo itaiwezesha Korea Kusini kupata fursa ya kuchimba madini muhimu katika nchi za Afrika. Korea Kusini imeandaa kongamano na viongozi 30 wa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania pamoja na Ethiopia. Kongamano hilo linafanyika wiki hii ambapo Tanzania imesema kwamba itakopa dola bilioni 2.5 kutoka kwa Korea Kusini katika muda wa miaka 5 ijayo. Mkopo huo utalipwa katika muda wa miaka 5. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan vile vile amesaini mkataba utakaoruhusu Korea Kusini kutumia bahari yake na madini yanayotumika katika teknolojia ya nishati safi kama vile nickel, lithium pamoja na graphite. Ethiopia nayo imesaini mkopo wa dola bilioni 1 utakaolipwa katika kipindi cha miaka 4 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, sayansi pamoja na teknolojia, afya na maendeleo ya jamii. Taarifa hii ikiwa imeripotiwa na shirika la habari la VOA Swahili kupitia tovuti yao na ukurasa wao wa mtandao wa X. Katika taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Rais Tanzania kwa vyombo vya habari ilisema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais Yoon Suk Yeol wa Jamhuri ya Korea wameshuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja, hati za makubaliano MOU na tamko la pamoja la kuanzisha mkataba wa ushirikiano wa uchumi inayojulikana kama EPA. Mkataba huu utaiwezesha Tanzania kupokea mkopo kutoka Korea wa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2028. Fedha hizo ni kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya maendeleo ambazo zinatolewa chini ya mfumo wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa serikali ya Korea unaojulikana kama EDCF. Ili kufungua milango zaidi ya ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi, Tanzania pamoja na Korea zimesaini pia mkataba wa EPA utakaowezesha kufanya uhusiano kuwa wa kimkakati hususan katika nyanja za biashara, uwekezaji, viwanda, usafirishaji na kadhalika. Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu barani Afrika ambazo zitafanya majadiliano hayo yatakayozaa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na Korea. Nchi zingine ni Morocco pamoja na Kenya. Hati za makubaliano zilizotiwa saini leo ni pamoja na ushirikiano katika uchumi wa bluu ambao Tanzania itashirikiana na Korea Kusini katika maeneo ya uvuvi, viwanda vya kuchakata mazao ya baharini, ujenzi wa bandari za uvuvi, teknolojia na utafiti wa masuala ya bahari. Vile vile, Wizara ya Madini ya Tanzania na Wizara ya Biashara, Viwanda na Nishati ya Korea Kusini zimetia saini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika madini ya kimkakati. Tanzania na Korea Kusini zitashirikiana katika utafiti, uwekezaji, uchimbaji na kujenga uwezo wa kuongeza thamani ya madini ya kimkakati nchini Tanzania. Madini hayo ni pamoja na nickel, lithium pamoja na kinywe. Wakati huo huo, Rais Samia Suluhu Hassan amependekeza ushirikiano wa sekta nyingine mpya zikiwemo maendeleo ya nishati ya gesi asilia, sekta ya ubunifu ikiwemo sanaa na filamu, na kufunguliwa kwa soko la ajira la nchini Korea kwa vijana wa Tanzania kupitia mpango wa Employment Permit System EPS. Rais Samia amehitimisha ziara rasmi ya siku 2 na anatarajia kuanza ziara ya kikazi ambapo atahudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Korea pamoja na Afrika. Taarifa hii ikiwa imetolewa na Ikulu ya Rais nchini Tanzania. Katika ziara hiyo pia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima kwenye sekta ya anga kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga Korea Aerospace University jijini Seoul, Korea Kusini. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.
The honorary
Thank you. Professor Hee Young-ho, President of Korea Aerospace University, Chairperson, the Dean, Korea Aerospace University professors and board members, honorable ministers, senior government officials from Tanzania and Republic of Korea, faculty members and students, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. It is with immense gratitude that I stand before you today to receive this prestigious honor. This is an achievement which I've never dreamed of. Thank you very much. I extend my heartfelt appreciation to the Senate of the esteemed Korea Aerospace University for their recognition of my modest contribution to the aviation sector in Tanzania. In the face of rapid technological advancements, evolving consumer expectations, and impactful global challenges, our commitment to realize the potential and promise of the aviation sector must remain unwavering.